Ni katika ukumbi wa kanisa la Anglikana kaunti ya Machakos ambapo washikadau katika sekta ya kilimo walifanya mkutano wa kuangazia masuala ya kilimo.
Kuna chariot na control D F. Wangapi wanasema chariot? Chariot was a tie.
Mkutano huu ulihusisha wafanyabiashara wa kilimo kaunti ya Machakos wakiongozwa na msimamizi wao Josephat Kioko. Wamesema mradi huo ni wa kutoa mafunzo kwa wakulima wote kuhusu pembejeo za kilimo, usalama wa chakula na biashara.
Leo tumekuwa na kazi ya muhimu sana kwa Machakos County. Tuko na programs kadhaa na program moja tunaitanga KCEP CRAL, Kenya Climate Agriculture Resilience Livelihoods. Hii project inasaidianga kupea mkulima mbegu safi na inampea mafunzo ya vile atatumia hizo mbegu. Mkulima anatoanga pesa kidogo na mradi inamsaidia kuongezea. Tunaangalianga eka moja kwa hii mradi, so mkulima anapewanga pembejeo zile zinaweza tosha eka moja.
Josephat amesema huwa wanachagua mfanyabiashara wa kilimo kutoka kila wadi kuwakilisha wakulima wengine, na mradi huo huwa muhimu sana kwa wakulima wengi kupata mbegu safi ya kupanda na jinsi ya kuitumia.
Tunakuanga na representatives, tunakuwa na wakulima representative from the wards zile zina implement program, then representatives wa agro dealers wale wataenda kupea wakulima inputs na suppliers, manufacturers wa inputs. So ndio wanakuja watupee zile bei wanauza nazo, ndio tunafanya hesabu, ndio tunalinganisha, ndio saa ile mkulima ataenda ku swipe card yake kwa agro dealer, itakuwa ni kitu kimejadiliwa na stakeholders wote wale wanakuwa involved kwa hii mradi.
Caro Christopher, Undugu TV.